Basi bana, wanafamilia wamekutana nyumbani kwa Zuchu ambapo mamake mzazi pia Bi Khadija Omar Kopa ameibuka nyumbani kwa Zuchu pale. Kuna baadhi ya watu nimeona waweza kusema kulikuwa kikao hivi cha familia kijaribu kuzungumzia hili jambo. Basi sio kesi, nitakujuza kinachoendelea, lakini fahamu pia kwamba jana ilikuwa ni birthday ya mdogo wake na Zuchu ambapo ilikuwa inafanyikia pia pale nyumbani kwa Zuchu, na ndio maana umeona pia kulikuwa kuna shamra shamra ya kutosha, lakini mama mkwe wetu pia alikuwa amesogea kipande cha nyumbani kwa Zuchu pale. Unafahamu kama Bi Khadija bana, ni mama mkwe mwenye misimamo I say, never seen before, wataalamu wanasemaga hivyo. Yani kibongo bongo za bana sasa hivi kukutana na bi mkubwa mwenye msimamo kama huu wachache sana. Mimi nikisemaga hivi namkumbuka mama mkwe wake na Barnaba Classic. Ni moja pia kati ya kina mama mkwe wenye vitu vyao. Najua kwa yeye ambaye umewahi kumsikia yule bi mkubwa, utakuwa unanielewa kitu gani ambayo mimi naizungumzia saa hii hapa. Sasa bi mkubwa bana alizua gumzo pia juzi kati, mimi nakumbuka kupitia Hot Chamber nilikujuza mara baada ya kusema yanachofahamu Zuchu ni single girl, so jimbo liko wazi, hajaipelekewa posa maskani kwake wala hakuna ambaye ameitokea kuzungumza naye. So kama wewe ni mjanja na unaweza kuwahi pia kupeleka posa maskani pale kwa kina Zuchu, itakuwa inapendeza sana. Lakini hizo usizifanye hizo bana, kwa sababu hiyo ni kizamani. Zungumza kwanza na Zuchu mwelewane, alafu mwelekeze nia yako, unataka ufanyeje ili upeleke posa pale kwa Bi Khadija. Omar Kopa mwenyewe yeye anasema afahamu mahusiano ya mwanae, lakini anajua pia mwanae mpaka sasa hivi yeye hanaga mchumba. Hii ndio kitu inatakiwa kwa wazazi. Sasa inabidi mjifunzeni pia kwa hiki ambacho amekifanya mama mkwe wetu, au vipi bwana? Sasa jana kuna hii video ambayo ilikuwa inatembea sana kupitia mitandao yetu ya kijamii, bi mkubwa akiwa nyumbani pale kwa Zuchu, na ukizingatia pia juzi kati siku mbili tatu nyuma kuna watu walikuwa wanasema inasemekana bi mkubwa sasa hivi na Zuchu hawaendi poa kwa sababu ya hizi mambo zake za mahusiano, kuweka public vitu ambavyo bado hajavifikisha nyumbani kwao kwa mama yake, kutajataja mume kama anavyofanya kwenye mitandao. Lakini mimi niligundua na nikasema pia kwamba siku zote mama ni mama tu, alafu hawezi kumkazia na kumnunia Zuchu eti kwa sababu ya vitu kama hizo hapo. Jana nafikiri wachache ambao mlipata nafasi mapema kabisa before ya hili jambo kupita kwenye kurasa za Zuhura, mliona kwamba bi mkubwa yuko na furaha ya kutosha. Familia bwana inaendelea kuenjoy sana tu. Sasa hili vibe ambalo umeliona nyumbani hapa kwa Zuchu, wageni kama wote, birthday inaendelea, watu wanaendelea kusherehekea, basi fahamu kwamba hili vibe litatokea sana siku ambayo bwana Nasibu Abdul Simba ataenda kupeleka posa nyumbani kwa kina Zuhura. Jana ingekuwa siku poa sana bwana kama posa ingepelekwa. Sema Diamond Platnumz bwana amenifurahisha kitu kimoja tu jamaa. Babu Tale alimwambia ukitaka nifurahi siku ya birthday yangu, kwa sababu ilikuwa ni siku ya Cheers, siku ambayo walifanya show pale Ramada. Alisema ningefurahi kama utafunga ndoa kabla ya kupanda stejini, upande stejini ukiwa tayari wewe ni mume wa mtu. Jamaa aliignore bwana. Diamond Platnumz ya kutaka kufanya kile ambacho Mheshimiwa Hamisi Taletale alikitaka kifanyike, hakutaka kufunga ndoa kabla ya kupanda stejini. Kwa hivyo bado mama mkwetu hakubali, bado hajakubali kabisa kwamba yeye ana mkwe anaitwa Diamond Platnumz. Yani mpaka sasa hivi anafahamu kwamba mwanae ni jimbo ambalo liko huru. Sema sanuani tu bi mkubwa kwenye mitandao, si unaona? Najua mambo mengine inabidi tuwekane wazi hizi. Bi mkubwa bwana mitandao anaiona, anaona kabisa kwamba mwanae yuko kwenye mahusiano. Sema narudia tena kauli yangu, kama mama mwenye utamaduni wake mzuri kutokea Afrika ameitendea haki nafasi yake, kwa sababu huna haja ya kutambua mahusiano ya mtoto wako kwa sababu unaona posti za kwenye mitandao alafu unasema yule ndo bwana wake, inakuwa isound, alafu unawezekana ukawa unamharibia baraka hivi baadaye akashindwa kupata mume kwa sababu upo usemi pia mtaani. Waswahili wanasema usishangae unakosa mume, unajiuliza kwa nini, kumbe malaika wanafahamu wewe una mke kitambo tu, ushaitanaga sana na watu mume na mke wangu.
Haya bana, sema ni fresh pia, sitaki tuchoshane sana. Ikiwa leo ni weekend, Jumapili fulani tulivu sana. Mimi najua pia utakuwa umeamka poa kinoma noma. Sema una bahati sana kwa sababu umeamka na Hot Chamber. So endelea kuenjoy, make sure mimi na wewe tuna connect dot zetu, halafu tunasikilizana uzuri kabisa. Sasa nikujuze tu kutokea kwenye vipaza sauti vya Hot Chamber. Sasa hivi mimi naruhusiwa ku sign out mpaka baadaye nitakuwa nimerudi tena, ila endelea kuenjoy na Zuchu.